Asante sana. Shirika la Care ni shirika la kimataifa, ni shirika lisilo la kiserikali lenye umri takriban miaka 80 ambalo linafanya kazi duniani kote. Lakini kwa Tanzania, shirika hili la Care Tanzania liliingia toka mwaka 1994 na liliingilia ama lilianzia kazi zake kule mikoa ya Kagera na Kigoma ambapo tulikuwa tumejikita sana kwenye shughuli za masuala ya usaidizi kwa wenzetu waliokuwa wanapata majanga kwa majirani zetu wa Kongo, Burundi na Rwanda. Kwa hiyo tulijikita kule, lakini baada ya hali ya kule kwa wenzetu kuwa imetulia, sasa shirika letu la Care likawa limejikita kwenye miradi ya kimaendeleo zaidi, na shirika hili toka mwaka 94 tunafanya kazi.
Mm.
Ofisi zetu kuu ziko Dar es Salaam na kwa mikoa mbalimbali pia tuna ofisi ambazo zinakuwa zinaoperate miradi mbalimbali ambayo inafanya kazi huko chini.
Mhm.
Kwa hapa Iringa ofisi zetu ziko hapa Iringa mjini. Pia tunafanya kazi kwenye maeneo mbalimbali, lakini kwa Tanzania shirika hili linafanya kazi takribani mikoa kadhaa. Tuko Dar es Salaam, tuko visiwa vya Zanzibar, tuko tunafanya kazi Tanga, tunafanya kazi Kigoma, tunafanya kazi Shinyanga, tunafanya kazi Njombe, tunafanya kazi Iringa hapa, lakini pia tunafanya kazi na maeneo mbalimbali kama kule Mbeya pia tupo tunafanya kazi na
Mhm. Okay. Mhm.
shirika hili limejikita kwenye maeneo kubwa sita ambayo tunafanya kazi zetu zinakojikita. Kazi ya kwanza tunafanya kazi ya kuwezesha jamii kwenye masuala mazima ya kiuchumi, tunaita economic justice. Lakini pia kuna masuala ya kukabiliana na mambo ya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, tunajikita kwenye maeneo hayo pia. Tunafanya kazi kwenye maeneo ya afya, tunafanya kazi kwenye maeneo ya kurespondi kwenye majanga mbalimbali. Mathalan mfano mwaka jana ama mwaka juzi kama sijakosea, yalitokea yale majanga kule kwa wenzetu Hanang.
Mhm.
Kuna ile mafuriko yalitokea kutokana na mlima Hanang pale.
Sahihi.
Ehe, kwa hiyo pia kazi kama hizo tunafanya kazi.
Mm.
Lakini pia jambo lingine ambako tunajikita, tunafanya kazi kwenye miradi ya elimu pamoja na ujuzi mbalimbali ambazo tunawajengea jamii. Cha mwisho tunafanya kazi kwenye eneo la sita ambao tunafanya kazi kama shirika la Care kwenye masuala ya usalama wa chakula.
Mm.
Yes, kwa hiyo tunajikita kwenye zile nyanja kuu sita. Lakini kwenye hizo nyanja sita ambazo kama shirika la Care linafanya kazi, kuna baadhi sasa kwenye miradi yetu mbalimbali ambayo tunaitekeleza kulikuwa kuna vipengele ambavyo karibia kila mradi ambao tunaenda kutekeleza kuna vipengele ambavyo tuna moduli ambayo au approaches ambazo tunazitumia, mojawapo inaitwa ni FFBS.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Kwa hiyo kupitia hii FFBS ndani tuna masuala ya hayo ya kilimo, masuala ya uchumi, masuala ya usawa wa kijinsia ambayo ndo itaenda kuwa ni mada yetu kubwa kwa siku ya leo. Lakini pia tuna njia nyingine ambayo tunaitumia tunaita SAA, Social Analysis and Action, ambayo hii sasa inaenda kujikita kwenye kutambua au kuibua zile changamoto mbalimbali ambazo ziko kwenye jamii hususani ambazo zinatupelekea sasa kwenye masuala mazima ya ukatili wa kijinsia.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Na kwa sababu somo letu kubwa leo litaenda kujikita pale, basi nitamkaribisha na mwenzangu pia aweze kuanza sasa kuendelea.
Okay. Mm. Mhm.
Mimi kwa majina naitwa Dora Kato, ni mratibu wa masuala ya jinsia, nafanya kazi na shirika la Care, lakini na niko na mradi wa unaitwa Ustahimilivu Wake Dunia Yetu. Nitaanza kutambulisha mradi kwanza kwa sababu ndo lengo la kutuleta hapa. Ustahimilivu Wake Dunia Yetu ni mradi ambao unadhaminiwa na serikali ya Canada, lakini ni mradi ambao utatekelezwa ndani ya miaka 6 kwa mikoa mitatu ikiwemo Mbeya, tupo Njombe, lakini tutakuwa Iringa na tutakuwa ndani ya wilaya tano.
Mhm.
Tutakuwa Iringa DC, tutakuwa Kilolo, tutakuwa Mufindi, tutakuwa Wanging'ombe na Mbarali.
Okay.
Na huu mradi wakati unatekelezwa tutakuwa tunashirikiana na wadau mbalimbali ambao tumeingia nao mkataba, lakini Care akiwa ni shirika mama katika utekelezaji wa huu mradi.
Mhm.
Tutakuwa na shirika la WWF, tutakuwa na SAGOT, TGNP, CFU, Shahidi wa Maji.
Mhm.
Na tumeungana wote kwa pamoja kutekeleza huu mradi ili kila mtu aweze kufanya vizuri zaidi kwenye kipengele chake. Lakini tunasema lengo la mradi zaidi zaidi tunataka kufanya kilimo au kutekeleza kilimo kinachozingatia mabadiliko ya tabia ya nchi. Kama mnavyojua kwamba kwa sasa mabadiliko ya tabia ya nchi yapo. Kwa hiyo ili tuweze kwa kuendana na hiyo hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi, ndio maana tukatengeneza mradi wa USTAHIMILIVU WAKE DUNIA YETU, kwamba wakati tunaendelea na kilimo tuweze kujitahidi kwamba tuzingatie mabadiliko ya tabia ya nchi yanayojitokeza ndani ya dunia lakini na nchini kwetu Tanzania.
Mhm.
Kwa hiyo kupitia yote hayo ndio maana utaona pia tutakuwa tunatunza mazingira, tutakuwa tunafanya kazi na wafugaji, tutakuwa tunafanya kazi na wajasiriamali, lakini na zaidi zaidi tutakuwa tunasaidia kwamba tumewawezesha watu kwenye kilimo, lakini tutakuwa tunajitahidi kusaidia kuweza kutafuta masoko mbalimbali ili huyu mkulima aliyeanzishwa, aliyesaidiwa kuanzia shambani aweze pia kwenda sokoni.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ndo lengo zima la mradi wa USTAHIMILIVU WAKE DUNIA YETU.
Dunia yetu.
Ndio.
Okay.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Ines Kedmond, afisa ustawi wa jamii ya halmashauri ya wilaya ya Iringa. Ofisi yetu inapokea kesi mbalimbali za ukatili.
Mhm.
Kesi nyingi ambazo tunazipokea ni kesi za watoto ambazo ni utelekezwaji wa watoto.
Naam.
Asilimia kubwa ya watoto katika maeneo yetu wanatelekezwa na wazazi wao, hasa baba anatelekeza watoto kwa kutokuwapa mahitaji yale ya muhimu, na ni kesi ambazo tunazipokea kwa wingi sana, hasa inapofikia kipindi hichi cha kufungua shule, huwa ni kesi nyingi tunazipokea.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini pia tunapokea kesi za ukatili wa kingono kwa watoto, lakini na kwa watu wazima.
Mhm.
Watoto wanabakwa, wanalawitiwa, ni kesi ambazo tunazipokea katika ofisi zetu.
Mm.
Lakini pia kuna ukatili wa kiuchumi ambao upo kwa asilimia kubwa kwa watu wazima, ambao unakuta kipindi cha kilimo wale wazazi wote wanashirikiana kwa pamoja katika kilimo, lakini inapofikia muda wa kuvuna, wakishavuna matumizi yake, hapo sasa inakuwa ni changamoto.
Mhm. Mm. Mm.
Unakuta kama ni baba anaweza akachukua magunia ya mahindi anaenda kuuza na hamshirikishi mama.
Mm.
Yes. Lakini pia kesi nyingine ambazo tunapokea ni wanaume pia wanalalamika juu ya wanawake, hasa kwenye masuala ya mikopo.
Mm.
Wanawake wanakopa bila kumshirikisha baba kwenye vikoba.
Mm.
Unakuta sasa anakuja kudaiwa au kuna vitu vinakuja kuchukuliwa pale nyumbani, baba hajui. Kumbe mama alikopa hajamshirikisha baba.
Mm.
Kwa hiyo ni kesi ambazo pia tunazipokea ambazo zinaleta sana changamoto kwenye jamii zetu.
Mhm.
Lakini pia kuna ukatili wa kimwili ambao tunaupokea, wa vipigo, watoto wanapigwa, lakini pia hata watu wazima wanapigwa, wanawake wanapigwa, lakini pia tunapokea kesi ambazo kina baba pia na wenyewe wanapigwa.
Mhm. Mm. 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 Okay.
Yes. Ukatili mwingine ni ukatili wa kisaikolojia ambao huu watu wengi unakuta hawajui kama ni ukatili, lakini kutokana na matendo mbalimbali ambayo wanafanyiwa yanapelekea wao kuathirika kisaikolojia.
Mm. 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 Okay.
Yes. Kwa sababu mtu ukishafanyiwa ukatili
Mm.
lazima utaathirika kisaikolojia. Kwa mfano kama mtoto amebakwa, amelawitiwa, lazima ataathirika kisaikolojia.
Alright. Mm. Mm. Ni kwa namna gani ambavyo kwa sasa jamii yetu imeweza kutambua kwamba hiki kinachofanyiwa ni ukatili?
Kwa asilimia fulani wameshatambua kwa sababu tunatoa elimu kwenye jamii zetu, na kwa kushirikiana pia na shirika la Care huwa tunapita kwenye mikutano ya vijiji, tunatoa elimu.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo kwa asilimia fulani tayari wamesha kuwa na ule uelewa wa kwamba haya matendo ni ya ukatili na hapa tunafanyiwa ukatili.
Mm. Mm.
Yes. Na Katika kutoa elimu tunawaelekeza kwamba ukiona kitendo kama hicho umefanyiwa, unatakiwa utoe taarifa.
Nashukuru kushiriki na mimi katika kipindi hiki ambacho kinahusika kabisa kuelimisha jamii.
Mhm.
Kama ambavyo umenitambulisha, naitwa ASP Elizabeth Swai, ni mkuu wa dawati ya jinsia na watoto mkoa wa Iringa. Na dawati ya jinsia na watoto tunahusika sana kupokea kesi zote zinazohusiana na ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto. Tumekuwa tukishughulikia hizi kesi kwa usiri mkubwa, lakini kazi nyingine tunazofanya tunashauri na tunachukua hatua. Hili ndo ambalo ni jukumu letu la msingi kwenye usimamizi wa sheria kuhusiana na haya masuala ya ukatili wa kijinsia pamoja na unyanyasaji wa watoto.
Mm.
Kwa hiyo hawa wenzangu wote ni wadau wetu ambao tunafanya kazi kwa pamoja.
Okay.
Shirika la Care kupitia mradi wake, miradi yake yote ambayo inatekelezwa mkoani kwetu Iringa, tunashirikiana kwa kiwango kikubwa, kwa maana na wao wanashughulika na hili swala la ukatili wa kijinsia katika maeneo yote wanayofanya mradi. Na kupitia wao tumeweza kufikia jamii kwa kiwango kikubwa, kwa maana tumeenda kwenye hayo maeneo, tumetoa elimu. Sasa tunavyoelimisha jamii, tunategemea jamii kuwa inafuata sasa sheria vizuri na haifanyiani vile vitendo vya ukatili, kwa sababu pale unapofanya sasa vitendo vya ukatili, wewe unakuwa unataka kushughulikiwa kisheria, ndo sisi tunaingia.
Mm. Mm.
Inamaanisha kwamba jamii ikiwa kwenye hali ya amani, sisi hatuna shida nayo, na tunatamani na tunatoa elimu, tunahamasisha watu waendelee kuishi kwa mujibu wa sheria inavyotaka.
Mhm.
Sasa kuna baadhi ya maeneo huwa tunapata shida kwa sababu yapo matendo ya ukatili ambayo yamejikita sana kwenye masuala ya mila na desturi.
Yeah.
Yaani kuna vitu vingine vinafanyika kwenye jamii watu kimazoea sana, lakini unakuta ukija kwenye mtazamo wa kisheria wanakuwa wanakosa, wanafanya makosa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunajitahidi sana. Yapo matendo ambayo mwenzangu ametoka kuelezea hapa, aina za ukatili, ambazo hizo aina za ukatili sasa ndio zinazaa makosa pia ya jinai ambayo yanakuwa yanaangukia kwenye ukatili.
Yes. Mm.
Kwa mfano kama ameelezea mambo ya ukatili wa kimwili, watu wanapigwa.
Mm. Mm.
Kupigwa, kumshambulia mtu kwa aina yoyote ile ni kosa. Sasa sisi ukija polisi, sisi ndo tunatafsiri kwamba hii ni shambulio la kawaida, hii ni kujeruhi, hii ni. Kwa hiyo hata hayo masuala ya ukatili wa kingono, ubakaji, ulawiti, sisi ndo tunasimamia, kwa maana kwamba mtu akibakwa lazima ataletwa, tutampeleka hospitali, lakini polisi tutafungua kesi, tutaipeleka mahakamani na baadaye atapewa adhabu ili arudi kwenye tabia njema. Akirudi kwenye jamii basi anakuwa ni mtu yule mzuri.
Mm.
Kwa hiyo tupo kwa ajili ya usimamizi wa sheria na kuhakikisha jamii inaishi kwenye hali ya usalama.
Kama dawati kwa mkoa wa Iringa hali ipoje kwa sasa?
Tunaendelea kupokea, tunashukuru Mungu kwamba jamii inazidi kupata uelewa, kwa sababu kwa upande wa kutoa elimu tunajitahidi sana tukishirikiana na wadau wetu mbalimbali wakiwepo kama hivi Care International, lakini tuna redio zetu kama hivi, tunapata nafasi ya kuongea na jamii, kuelimisha na wadau wengine ustawi wa jamii na wengine wote tunaofanya kazi hizi za uelimishaji jamii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamii ina uelewa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo wale ambao wanaweza wakawa wanafanya makosa ni wachache wachache, wapo wengine ni makusudi, kwa sababu wanajua kabisa sheria hivi haitaki, lakini akifanya anakuwa kama ametuchokoza hivi.
Mm. Aha. Okay. Mm.
Kwa hiyo kwa upande wa mjini wengi wanapata fursa za elimu sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa shirika letu ambapo limeenda kujikita kwenye maeneo ya vijijini, ambapo kule sasa nafasi za kupata elimu kwao ni chache.
Mhm. Maeneo hasa ya vijijini ya.
Wengi hata mitandao ya kijamii unakuta hawaingii huko Instagram, sijui Twitter, mara sijui hata redio, muda mwingine kuna sehemu nyingine unaweza kuta wasipate hii nafasi.
Mhm.
Kwa hiyo tunaenda nao field, tunaenda huko huko mpaka mashambani, maeneo yao vijijini kule, tunaenda tunatoa elimu, tunafanya midahalo mbalimbali, majadiliano, watu wanaelewa.
Mm.
Mwisho wa siku kama kulikuwa kuna vitendo vinavyoendelea ambavyo viko kinyume na sheria, wanaviacha, na pale ambapo mtu anatendewa tunapokea kesi.
Okay. Mm.
Kwa sasa hivi tuko kwenye siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia na jamii.
Mm.
Kauli mbiu yetu ni kukomesha ukatili wa kijinsia kidijitali. Kwa hiyo tunatakiwa kuungana kukomesha ukatili wa kijinsia kidigitali kwa sababu ndiko tunakoelekea.
Mm.
Yaani sasa hivi ulimwengu wetu umehamia kwenye mambo ya digitali pia. Lakini kwa upande wa kisheria pia ipo sheria ya mitandao ambayo Inatoa makosa ambayo yanahusisha masuala yote ya kidigitali.
Mm.
Kwa mfano kama alivyoongelea kuposti watu, kuna watu wengine wanakurekodi, unaenda una mpenzi wako sijui mko faraga, anachukua video, baadaye anaanza kukutishia ile video kwamba usipokuja tena namtumia sijui nani, naituma mitandaoni.
Mm. Anachukua picha anaposti.
Yote hayo ni makosa ambayo ni yapo kwenye sheria ya kimtandao. Kwa hiyo ikitokea mtu anatishiwa kupitia, kwa sababu hata haya mawasiliano tunafanya kwa ajili ya kuboresha mawasiliano yetu na kutusaidia kwenye masuala ya kimaendeleo, sio kwa ajili ya kumkera mtu.
Mm. Mm.
Pale unapotumia masuala ya kimitandao kwa ajili ya kumkera mtu mwingine ni kosa. Sasa yapo makosa mbalimbali ambayo yameainishwa na sheria yetu ya mitandao. Kwa hiyo ikitokea mtu anatishiwa, anapostiwa, amerekodiwa, sijui anafanya nini, anaonyesha watu picha hivyo, watoto wanavyochukuliwa, zote hizo zikifika ni makosa na nayo tunashughulikia.
Mm.
Na uzuri sisi kwa upande wa jeshi la polisi kipo kabisa kitengo ambacho ni cyber crime, tunashirikiana nacho kwa karibu sana na dawati ya jinsia kwenye hizi kesi za ukatili.
Mm.
Mmeshapembua kuhusiana na AI? Maanake saa hizi ndio tunatengeneza picha ya Saumu kabisa na sura yake vile
Yeah.
Na
yalivyo, alafu
Yeah.
mnazungumza.
na kabisa yani tuko zetu kule,
Mnaanza kuuliza huyu ni chawa?
Mm.
tupo kweusi loji, yani safi kabisa yani,
Mm.
Mm.
lakini kumbe ni akili bandia. Sijui hiyo ipoje.
Yeah, artificial intelligence tunafanya kazi pia kwa sababu Tanzania pia tuna mtambo huo wa kwenda kuzipeleka kuchunguzwa kwamba hii picha ni original au imetengenezwa.
Namba ni
Kwa hiyo kesi kama hizo zikiripotiwa huwa zinashughulikiwa tu vizuri kwa mujibu wa sheria, na kwenye upelelezi huwa tuna uwezo wa kubaini kama hii picha sio huyu mtu amembambika ama huyu.
mm.
Yeah. Tunagawa haya aina za hizi ukatili katika makundi matatu.
Mhm.
Tunaanza na watoto, wanawake, tunakuja wanaume. Kwa hiyo kundi la kwanza bado watoto wako juu. Kwa hiyo hili lazima niliseme ili sasa jamii tuungane kwa pamoja kushirikiana kupunguza ukatili kwa watoto.
Mm.
Kwa hiyo watoto, ukatili wa aina zote. Wapo wazazi wanatoa adhabu kupitiliza kwa watoto, wapo wazazi wanawatelekeza watoto, watoto wao wabakwe na kulawitiwa, watoto wanapata matatizo mbalimbali kwao watoto, kundi hili la kwanza, kwa sababu wao kwanza ni rahisi kufanyiwa ukatili.
Mm.
Na ni kwenye jamii, unakuta kwenye jamii inayowazunguka, muda mwingine mashuleni, kuna wengine nyumbani, wamama wanapiga sana watoto, na upande wa adhabu pia wamama mpaka mtu ang'ate mtoto, mtu mwenyewe unakuta hajapima mtoto, mara unamwambukiza hadi magonjwa.
Mm.
Wengine wanawakalia watoto, wanawavunja mikono, wengine wanawapiga watoto, wanawabamiza ukutani mpaka watoto wanapata hadi utindio wa ubongo.
Ubongo.
Sawa, watoto ni wakorofi, lakini sasa unamwadhibu vipi kwa umri wa mtoto na kitu gani unatumia kumwadhibu? Muda mwingine watu kabla hawajafanya hayo matukio wanatakiwa wanatakiwa kujitafakarisha kwanza. Hatupendi watu wafanye sana adhabu kwa watoto, hasa wakiwa na hasira.
Mm.
Unatoa zile hasira zako, mwisho wa siku mtoto analazwa hospitali ama na wa mauaji kabisa.
Anadhurika.
Tuna kesi ambazo ziko za mitindo hiyo. Kwa hiyo na wapo wanajamii ambao wanakuta mtoto anapigwa, anasema si mtoto wake.
Mm.
Hapana, msaidie yule mtoto kwa sababu hana msaada mwingine, hawezi kujisaidia. Kundi la pili kufanyiwa ukatili ni wanawake.
Mm.
Wanawake wamekuwa wakiripoti sana vitendo vya ukatili wa kijinsia wakitendewa na wenza wao.
Mm.
Wapo waume zao, mwingine ni mchumba tu bado hata hajamuoa, lakini ni kupigwa, yani akikuonyesha mwili hivi unabaki unashangaa, hana hata, yani hajatoa hata uchumba hapo, lakini kashatandikwa, yani amejimilikisha.
Anapigwa makofi. Mm. Amechakaa.
Yani mtu ameshazoea kwamba mimi mtu akinipiga, mtu mzima ana miaka 18 na kuendelea, anajua anachokifanya.
Mm.
Kwa nini umpige?
Mm.
Angalia, nenda angalia watu wazima, njoo basi umshtaki kama unaona kuna kitu ambacho kosea. Lakini mwingine sasa anaanza kumpiga, simu hizi iPhone zinavunjwa vunjwa na mtu hata hajanunua, lakini unakuta wanawake wanalalamika biashara zao, wanakatazwa kufanya kazi. Kuna masuala mengi sana ambayo wanawake pia wanakutana nayo kwenye hali ya mahusiano kwa sababu ya wivu ule uliopitiliza muda mwingine hivyo.
Mm. Mm.
Lakini wapo wengine ambao wanatelekezwa. Wapo kwenye ndoa lakini unakuta hahudumiwi kwa maana ya kupewa yale matumizi, na unakuta muda mwingine mwanaume ana kazi. Maana tunasema mme ana wajibu, sheria ya ndoa inaruhusu mwanaume kumhudumia mke wake pamoja na watoto kulingana na kipato chake.
Mm.
Sasa mwanaume ana kipato kikubwa, ni mfanyakazi, anafanya biashara, mjasiriamali, lakini kwenye kutoa huduma nyumbani ni shida. Yeye kazi yake kwenda kuweka labda heshima baa, kwamba watu waone anafanya vitu kama hivyo.
Nyuma familia yake inateseka.
Ehe, mwingine akienda akakutana na watu nje anapenda watu wamuone ni mtu mtoaji, lakini unakuta sasa nyumbani mama anakuja analalamika, yaani mimi wangu ana hela lakini mimi sizioni.
Mm.
Yaani unakuta Mama analalamika. Kwa hiyo yapo matukio mengi sana ambayo mama wanalalamika.
Mm.
Tukija kwa upande wa wanaume, wanaume unao huwa wanakuja kuripoti, lakini nimeliweka kundi la mwisho kwa sababu wao ni wa mwisho kuripoti. Lakini hata hawa ambao wanalalamikiwa na wanawake, na wao tumegundua ni kwamba wanafanya tu mambo hayo kwa ule uelewa mdogo, kwamba anaanza kuchukua hatua kabla ya kushtaki.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mwanaume anakerwa nyumbani, anaamua kuhama, anaamua kutelekeza familia, anaenda kuanzisha familia nyingine, huku ameitelekeza, kipato chake kinakuwa kidogo.
Mm.
Lakini ukiuliza kwa nini unatelekeza, ah, huyu mwanamke hanisikilizi, haniheshimu, mara ananifokea.
Hanisikii, anakopa. Mm.
Wanaume na wenyewe wana malalamiko yao ambayo wao hawapendi kama mwanaume.
Okay.
Kwa hiyo unakuta mgogoro unaanzia hapo. Sasa wao sio watu wa kuongea, mwisho wanapigwa vizuri tu.
Wanapigwa pia. Oh.
Ukikutana na mwanamke ambaye naye amekuzidi nguvu, na ubaya wanawake huwa wana distance, wanapiga yani kwa mbali, yani kwa kuvizia.
Yeah. Wanapiga na vitu yani.
Yaani kama basi mimi
Stuli
Ehe.
naweza kukupiga wewe.
Wewe ukiwa umerelax kabisa, unajua saa hizi sasa hapo ndo unakuta mwenzako kumbe ana kitu kakiweka, anaweza kakupiga kwa jiwe ama akakumwagia maji ya moto ama akafanya kitu chochote.
Anakuvizia eh. Eh.
Kwa hiyo sasa kuna watu wengine unakuta wanaume na wenyewe wanalalamika kwamba na sisi wanawake wanatukosea. Ana mwanamke anaenda anakopa kama ambavyo mwenzangu ametangulia, mikopo ambayo ameshindwa kulipa, mwanaume yuko zake anaangalia dabi hapa, anashangaa wazee hawa hapa wanachukua TV. Akiulizwa mwanamke ameweka mkopo.
kausha damu hiyo.
Mm.
Ehe, kwa hiyo kuna baadhi ya mambo pia wanaume nao wanakerwa. Sema sasa wao namna wanatakiwa, na kupitia forum hii ya siku 16 tunawahamasisha
Mm.
Eh.
kwamba waje watoe taarifa.
Yaani tuje kuripoti.
Ehe, mtoe taarifa, mripoti, mshughulikiwe kisheria.
Sio wanaume tuna kifua.
Sio
Unaweza?
Tuna kifua.
mnaanza kuanza kuchukua hatua ambazo hatua
Yaani kabisa.
Mm.
wanazochukua wanaume wao baadaye wanajikuta wao sasa wamekuwa watuhumiwa.
Mm.
Maana ukimpiga wewe
Okay.
Ah.
mwanamke, sisi tutaona umefanya umeanza kuweka, wewe hauna hiyo mamlaka ya kumpiga mtu, na sheria imekataza kupiga, na unakuta anapigwa kipigo kitakatifu. Yani muda mwingine mwanaume anaitwa kituoni, mwanamke tunamkuta ICU.
Uwezo wangu ni shilingi 1,000 na ikakubaliwa, hali ya kuwa unaona kabisa watoto walionao watatu, mwanaume analeta shilingi 30,000 kwa mwezi, fedha ambayo inakuwa haikidhi. Mwanamke anaona haina haja ya kuja kushtaki.
Okay. Usawa, kitu kikubwa ambacho tunaangalia kwenye swala la matunzo ya watoto ni hali halisi ya maisha, lakini pia na kipato ambacho mwanaume anacho.
Mm.
Na mara nyingi huwa tunarudi pia kule kijijini ambako wanamfahamu vizuri yule mwanaume, wanajua vyanzo vyake vya mapato.
Mhm.
Kule sasa ndio watatusaidia uhalisia, na baada ya kupata uhalisia na uhalisia pia wa maisha, ndivyo tunapanga matunzo. Na huwa tunapanga matunzo kwa wote wawili, mama na baba wote wakiwepo, tukiainisha mahitaji yale ya msingi ya watoto ama familia kwa ujumla.
Mm.
Kwa hiyo tukishaainisha na kuangalia vyanzo vya mapato, ndipo tunaweka makubaliano ambayo ni makubaliano ya wote wawili, baba na mama.
Mm. Na mama.
Yeah.
Kwa majina naitwa Poziano Nyembeke, natokea kijiji cha Mlandege, Iringa DC.
Mhm.
Kupitia shirika la Care tunashukuru kutoa elimu jinsi ya ukatili wa kijinsia ambao wanawake na wanaume wakiwa wakinyanyasika au wakiwa wanatoa masuala ya ukatili kujua au kuto kujua. Kwa hiyo tumeendelea kutoa elimu kidogo, saizi jamii inabadilika.
Mhm.
Na pia tunatoa masuala ya ushirikishwaji. Tunaposema masuala ya ushirikishwaji ni kama inapofika watu wanaamua kufanya jambo fulani, basi mke na mume lazima washirikiane. Hata inapofika mwisho wa siku nakuja kutokea kabla kuna shoti imetokea, basi hakuna mtu wa kulaumiwa, ndoa inabaki kwenye usalama.
Mm.
Ndio.
Wanaume kwa nini mmekuwa wagumu hasa kuzungumza yanayowahusu? Na mpaka jamii imefikia hatua anasema wanaume ndivyo walivyo.
Nafikiri ilikuwa ni mfumo, tunasema mfumo dume ambao tulikuwa tayari tumeshajiwekea kusema inaonekana mwanaume akienda kushtaki, yaani anachekwa kwanza, atatengwa na jamii.
Mm. Okay.
Ndio.
Na kwa sasa ni hatua gani ambazo mmezichukua kuhakikisha kwamba mnashirikiana na wake zenu? Na tunafahamu hasa katika mkoa wa Iringa ni mkoa ambao pia unategemea kilimo, na hiki ndo kipindi ambacho pia wanaume hufanya maamuzi wao wenyewe kwa kuamini kwamba wao ndo vichwa vya familia.
Nafikiri tunatoa elimu kwenye vikundi, kwenye mikutano ya kijiji, kwenye midahalo mbalimbali.
Mm.
Nafikiri saizi wanaume na wanawake saizi wapo wanaendelea tayari kuendelea kubadilika.
Okay.
E,
Mtazamo chanya.
Okay.
Ndio, na pia nawashukuru watu wa Care, watu wa halmashauri ambao baada ya kufanya utafiti pia waliweza kugundua kwamba kwenye maeneo yetu au mkoa wetu na wilaya yetu mfumo dume umetawala sana.
Mm.
Kwa hiyo pamoja na kuja na mambo lukuki kwamba wao walikuwa wamejikita kwenye mambo ya kilimo, kwenye mazao mawili, soya pamoja na alizeti, lakini wakaona pia katika kwenye ule mfumo mzima wa ufanyaji wa hizi kazi hauwezi kutenganisha na haya masuala ya unyanyasaji wa kijinsia.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo walikuja kwenye jamii zetu na wakaweza kutafuta. Unajua kwenye jamii yoyote bado kuna watu ambao wanaitwa mtazamo chanya wanaweza akapatikana. Sasa mtazamo chanya anapatikanaje? Ni wale watu ambao wanakuwa pengine wapo kwenye mazingira ambayo yana mfumo dume, lakini wanafanya zile kazi na jamii bado inawaona kama hao mbona kama wamepewa limbwata. Sasa wao wanakuja jua kwamba huyu mtu pengine hata kama hana elimu ya kutosha, lakini tayari anao mtazamo chanya ambao anaweza akatumika kama mfano kwenye jamii nyingine ambayo inamzunguka kwa ajili ya kupunguza huu unyanyasaji wa kijinsia.
Mhm. Ndio. No. Okay. Anapiga mke kisa anamwomba hela ya mafuta na sabuni na anamjibu kwa ukali kweli. Kuwa si unakuta mwingine anapiga hadi mke, na mimi huwa inaniuma sana. Kijana mdogo nimeoa, nimeingia kwenye ndoa sasa hivi nina miaka 2, nimetambua umuhimu wa mwanamke na nimejifunza sana hayo mambo. Ni kutokea pale Dodoma. Kwenye line ya simu, hello. Kwenye line ya simu, hello. Pole sana, unaweza ukapiga simu yako tena kupitia 0735018440. Unaweza ukapiga simu yako tena hapa tukasikilizana kwa uzuri. Anasema sisi wanaume mmefanya nini? Naona mmefunguka.
Kabisa.
Anasema sisi wanaume huku Matembo tunanyanyasika sana.
Eh.
Wanaume unatoka unakwenda kazini, kumbe ukitoka tu na wenyewe huku nyuma analianzisha. Tumechoka. Naitwa Moses Kadugala kutokea pale Matembo. Kwenye line ya simu, hello. Kwenye line ya simu, hello. Basi njoo fanya jambo hapa. Lakini anasema yani mwanaume ukatili, yani wanaume ukatili tunafanyiwa sana, ila huwa tunawaza ukifika dawati statement unaitoaje? Unahisi kama vile watakuona wanaume wengine vipi na ustawi wa jamii. Asilimia kubwa huwa wanabezi upande wa mwanamke, hawajui kwamba mwanaume pia tunachezea kichapo. Ni ujumbe wa Geoffrey Mahenge. Kwenye line ya simu, hello.
Habari ya asubuhi hapo studio.
Salama kabisa, sauti ya nani kutokea wapi?
Mimi sauti ya Ezekia Mvinge kutoka Mafinga sokoni kwa Mama Vero.
Karibu sana kutokea Mafinga sokoni.
Asante sana. Unajua hii swala kidogo inaleta utata.
Mm.
Ndoa ndio maana unaona hapo wanaume wanalalamika kwamba wakipigwa hawezi kwenda kushtaki, lakini pia kuna sehemu wanawake na wenyewe pia wanatoa ya kwao.
Mm. Mm.
Lakini hii yote nafikiri kwamba kila mmoja atambue jukumu lake ndani ya familia na kukamilisha majukumu yake kwenye ndoa yake.
Ndio. Mm.
Nafikiri tunaweza tukapata suluhu.
Asante sana kutokea Mafinga sokoni, tukutakia asubuhi iliyokuwa njema.
Nanyi pia hapo studio, kazi njema.
Asante sana. 0735018440 ndio nambari ambayo sisi tunazungumza kwa uzuri hapa ndani. Kwenye line ya simu, hello.
Habari ya hapo studio.
Salama kabisa, sauti ya nani kutokea wapi?
Hii ni sauti ya mtetezi wa wanyonge, inaitwa Denis Miao kutoka Malagosi.
Karibu sana Dennis Miala kutokea Malagosi.
Asante sana. Kwanza tunashukuru kwa elimu nzuri ambayo ameitoa hapo studio, manake hata kama kitu nilikuwa sikielewa, manake naweza kufunguka kidogo.
Naam. Naam.
Asilimia iliyokuwa kubwa, manake wanaume huwa tunafanyiwa ukatili, lakini sisi tuna kushtaki huwa watu wengi, sababu ya sisi tumeumbiwa kifua.
Mm. Mhm. Kwa nini sasa mshtaki?
Kwa hiyo asilimia kubwa wanawake ndio wanakimbilia sana kwenda kushtaki, ila sisi tunagugumia.
Mm. Okay.
Basi mimi niombe tu kwa elimu hiyo ambayo tumetolewa hapo, basi kila raia aweze kuipata hiyo elimu.
Mpata hapo simu karibu tatu ngapi, wanasema kwamba wanaogopa kuja kushtaki, lakini niwatoe hofu tu, maana kuanzishwa dawati la jinsia ni kwa ajili ya kuzingatia usiri, na wanaume wanaokuja pale wanasikilizwa, ni kwamba kuna vyumba Wala hauwezi kusimama.
Mm.
Mapokezi ya dawati ya jinsia ni tofauti hata kwenye zile mapokezi zetu kubwa.
Mm.
Utakapokuja dawati utachukuliwa wewe na yule anayekusikiliza, mnakaa, unatoa lalamiko lako na anakushauri na anakwambia kwamba kutokana na hili, hili ni kosa hili, tunafanya moja, mbili, tatu. Mnajadiliana na unatoka pale umelizika. Kwa hiyo usiogope, na hamna mtu ambaye atakuona kwamba eti unachoongea mwingine akakusikia.
Okay. Mm.
Hapana, tuna vyumba vingi tu vya kutosha. Kwa hiyo wanaume wasiogope. Na dawati lilivyoanzishwa, wanaume wanakuwa na mitazamo kwamba jeshi la polisi toka wameanzisha.